Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ma ittasalat al-uyun bin nadhar wa tazakhrafat al-arduna bil matar wa hajja hajjun wa'tamar wa labba wa halaqa wa nahar wa tafa bil baiti al-atiqi wa qabbala al-hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kawaida ya kila Ijumaa huwa twatakiwa tukithirishe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Ijumaa likiwa katika makumi siku 10 za Dhulhijja, si Ijumaa ya kawaida, ni Ijumaa haifanani na Ijumaa nyingine, kwa sababu iko katika siku Mwenyezi Mungu aloziapia walfajri wa layalin ashri. Na hili ni Ijumaa, hatuna shaka nalo. Tumwelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza wale waliokwenda kutekeleza ibada ya hija, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awasahilishie, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na Mwenyezi Mungu awajalie na wao watukumbuke na sisi kwa dua. Jua kila ukimkumbuka aliyokwenda hija kwa ukawa utamuombea, na Mungu hukuwekea mtu kule akakuombea wewe. Fikiria sana, badala ya kuketi fulani pia amekwenda, nenda wao tu, utajikosesha. Wewe ukisikia fulani amekwenda, sema ya Rabbi, Mungu amtakabalie, Mungu amfanyie sahali, Mungu amwafikie afanye kila litakiwalo kwenye hija. Na Mungu kuwekea mtu akakuombea na wewe, ya Rabbi, na ule asokuja mwaka huu, ya Rabbi naye mlete, ya Rabbi msahilishie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawatakabalia. Na sisi ambao hatukupata hatua mwaka huu, Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu katika taa, na mwakani na sisi tuwe wenye kwenda kutekeleza, tuwe wenye kwenda kutekeleza ibada kama hini. Walokwenda Mwenyezi Mungu atatakabalia, ambao hawajenda Mwenyezi Mungu awainulie hatua. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie dhambi zetu, atustirie aibu yetu, atuponyeze maradhi yetu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Kadhalika wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Amin, amin, amin. Leo mada yetu twazungumzia ubora wa siku ya Arafa. Ubora wa siku ya Arafa. Hatuna haja tena kuelezea ni lini ikiwa bado hujaelewa. Lakini kabla sijazungumza hili, nataka wewe yule shekhe unayemwamini katika kuizungumzia Arafa, mwambie shekhe, nakuomba nijibu swala haya mawili. We shekhe, ungekuwa Australia, angekuwa ule shekhe uko Australia, angeizungumzia vipi Arafa? Tujalie leo ni Arafa, hivi sasa Arafa ndo yaingia, Australia ni magharibi. Wafanye vipi? Hebu tuambieni nyinyi, wafanye vipi wale? Yaani Mungu hakuwapangia wale? Mungu hakuwapangia ibada ya Arafa? Manake wakianza Arafa haijaanza, wakingojea ianze Arafa kwao imekwisha. Wafanye vipi? Wewe shekhe, nakuuliza, Unao lazima kwamba Arafa ikiwa Saudia ni Arafa, basi lazima ulimwengu mzima iwe Arafa. Ule Amerika saizi amelala. Yule Amerika, haswa Amerika Latini, masaa 13, masaa 12, Mexico masaa 10. Aanze asubiri ishe, manake Mexico alfajiri ikiingia, Saudia magharibi ishato, Arafa ishakuisha. Afanye vipi? Hebu niambia na mimi, we shekhe wa shekhe unayekuja hujui jiografia, hujui wewe wataka ku... Pili, kama tutakavyokusikiliza hapa katika hadithi, utukufu wa siku ya Arafa. Arafa ina mambo matukufu mawili kwa wanaofunga na wanaosimama, na kila mmoja Mungu amempa lake, ili uelewe. Afungae ana yake hayamuhusu alokuwa kwa Arafa, alosimama na anaosimama ana yake hayamuhusu haya anayefunga. Sijui we una lazima kwamba wafungao na wanaosimama ni hilo hilo la na nafsi tutakwenda. Mimi nimezungumza juzi, hakuna kitu kama kujua kufasiri ibara. Kujua kuzungumza Kiarabu, ingekuwa Waarabu wote wanazuoni. Si wajua kuzungumza Kiarabu? Kwani wazungu wote mwalimu? Sisi skuli usomeshwa nini? Skuli usomeshwa kwa lugha gani? Wazungu wasomi skuli na lugha yao? Kuiwa lugha sio kwamba wewe ni msomi. Lugha kitu tofauti na masomo kitu tofauti. Arafa ni siku tukufu sana. Arafa ni siku tukufu sana sana sana, haifanani. Haifanani kwa mambo mawili, kwamba saumu yake ni siku moja lakini thawabu zake nyingi sana, kwamba kisimamo chake ni siku moja lakini kina thawabu kubwa sana. Naam,
Alikuwa kwenye mutala siku moja bila shaka
jazakallah khair. Afdalul ayami inda Allahi subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hizi siku 10 ndo siku bora, hizi 10 zenyewe zashindwa na siku ya Arafa. Siku ya Arafa katika hizi 10 zote, angalia, wajua Ramadhani, ile Ramadhani yote ubora wake kwa kwenye Lailatul Qadr, na hizi siku 10 zote ubora wake kwa kwenye siku ya Arafa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema washahidin wa mashhud, siku ya Arafa shahidin, mashhud ni siku ya Idi. Hadithi aliyoipokea Jabir ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala afdalul ayami yawmu Arafa, bora wa siku ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa. Ndugu zangu, kuna sehemu yaitwa Arafa, kuna sehemu yaitwa Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Arafa alisema waqaftu hahuna wal mawqifu kulluha Arafa, mimi nimesimama hapa Jabalur Rahma, lakini hii sehemu yote mawqif ni Arafa. Ikaoneshwa ile sehemu ya kusimama ni ipi. Pili, nataka kuna watu hawaelewi kitu kimoja. Kuna Maka kama mji, kuna Maka kama mji wa Maka, alafu kuna haram. Haram nini maana haram? Haram ni eneo Mwenyezi Mungu amelitukuza, hufai kumuua mnyama yoyote katika hiyo. Kuna eneo liko boda, limetiwa boda kwamba hii ndio haram, ambao kinyume cha haram yaitwa halal. Halal yani ni sehemu imehalalishwa. Ukiona njiwa, yani mahitaji inda, ukimwona paa inda, ukiona miti wataka kukata kata, lakini kuna boda imeitwa haram. Sisi hapa kwetu sisi siku hizi kuna boda, sijui waambiwa mji wa kale, waanza mji wa kale mpaka wapi mwisho?
Hawa ma MCA si wana boda zao, ati hapa ndio mwisho kwangu, kitoka hapa ni kwa watononoka mpaka wapi, kitoka hapa si ndio hiyo? Sasa ndio nakupa mfano wa haram, yaani uanze hapa mahala fulani mpaka mahala fulani, khalas wewe uko ndani ya haram. Hapa hufai kukata miti, hapa hufai hata ukimgonga mnyama njiwa mathalan, ukamgonga njiwa by bad luck utatoa kafara. Haifai kuua mnyama sehemu kama ile. Wanyama walioruhusiwa ni wanne peke yake. Mnyama mwingine yoyote, nzi hufai kuua, hufai, umeambiwa wewe usiue. Wanyama wanne tu mmeruhusiwa kuwaua kwenye hiyo haram. Sasa hii Arafa utukufu wote ulionao si haram. Sijui kuna watu hawajui hili. Arafa si haram, kinyume na Muzdalifa. Manake leo mtu muulize yoyote Arafa na Muzdalifa tukufu, atakwambia ni Arafa. Lakini ile Arafa ikimalizika, ile siku ya Arafa ni sehemu kama sehemu. Hivi lau siku ile ya Idi, siku ya Idi mtu aseme mimi nitakwenda kwenda Arafa kuomba dua, aenda Arafa, aenda mahala kwingine, ni sawa sawa. Arafa utukufu wake ni ile siku ya Arafa peke yake, kwa ule muda wa Arafa peke yake, ukwisha umekwisha. Yani ile Arafa iko limited, yaanza time maalum mpaka time maalum. Baada hapo ni jabali kama jabali, ni sehemu kama sehemu, yani haina tena fadhila hata kidogo. Ngao sema si siku ya Arafa utapata nusu. Afadhali Muzdalifa. Wewe Muzdalifa siku zote uko kwenye haram. Ikiwa tumefahamu haram maana yake, kwa nini Arafa isiwe ni iko katika haram? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia watu wawe Arafa, na ndio kaona wewe watu wakianza ibada ya amalia ya hija, mkisha kuhirimia mwenda Arafa mwanzo, yani mwatoka kwenye ile boundary ya haram mwende nje ili mukalie, ya Rabbi, ya Rabbi, tunataka kuingia. Yani Arafa watu kazi yao ni kulia, wataka kuingia kwenye boda ya haram. Mungu awaambie haya, ndoni Muzdalifa. Azlafahum ila Muzdalifa, akawakurubisha waje Muzdalifa. Wakaingia Muzdalifa, wakaleta talbia kwa usiku mzima. Mungu akamwambia haya, nyinyi lengo lenu ni nini? Haya Rabbi, tunataka kuja kwako kwenye Masjidil Haram. Basi nendeni Mina mutoe kurban, mutinde ili ni muruhusiwe kuja huku. Watoke Muzdalifa waje Mina, lengo wachinje. Ingawa siku hizi enda Maka hayui, ametindiwa mbuzi, ametindiwa zingine, huyu wewe. Lakini ilikuwa kiibada ni kila mmoja atinde mwenyewe, au aweko sehemu ya kutinda, huruhusiwi. Na hili hakuna alizungumzalo, maanake ufanywa na Saudia. Lingekuwa ufanywa na wa Yemen ingekuwa lawama. Hunu ndio kweli. Hili hakuna alizungumzao. Zitabu zote za fikihi ni kwamba wewe ukitoka Muzdalifa uje zako Mina utupe mawe utinde, sio utindiwe. Tumekuwa kama sote hatujui kutinda. Sunna ni mtu atinde mwenyewe akijua kutinda. Tumekuwa kama wanawake, manake wanawake twajua wana yao ya kuyatinda. Lakini si wanaume akhi, tupeni sisi tutinde. Ha. Na zamani ilikuwa waruhusiwa. Hii hija mimi nimeenda 1999, watu walikitinda wao wenyewe na kurudi nyuma. Baada ya hapo wameweka zikwazo, watu walikwenda mwenyewe kununua mbuzi, akija akatinda. Sasa mwaje pale mutinde ili muruhusiwe kuingia wapi? Masjid al-Haram. Nyinyi mshaingia kwenye haram sasa, lakini step by step. Mungu hakwambii njoo direct. Mwanzo njoo Muzdalifa kidogo hapo, kaa hapo, piga dua vizuri vizuri, Ukikuona amekubali, sasa njoo zako Mina. Wewe Mina, njoo zako sasa, mmekuruhusu njoo zako Masjidil Haram. Sasa Arafa iko nje ya haram, lakini dhalika fadhlullah, Mungu amepetaka tu kupatukuza hapa mahala. Sasa hii Arafa, kuna hadithi iliyopokewa na Jabir pia asema, ma min yawmin afdalu inda Allahi min yawmi Arafa. Yanzilu Allahu ta'ala ila samai dunya, Mwenyezi Mungu huteremka, huja mpaka kwenye uwingu wa duniani. Huteremka vipi? Ajua yeye, kwa vile ambavyo ni laiki kwake yeye. Wewe jua kutoka Mwenyezi Mungu hushuka, hushusha rehma zake, hushusha fadhila zake, hushusha mapenzi yake, hushuka mwenyewe, ajua yeye. Lakini hapa ndo nataka tuelewe, fayubahi bi ahli al-ardhi ahla sama, Mwenyezi Mungu hujipraudi kwa watu walioko ardhini, kujipraudi kwa watu wa mbinguni. Maanake huambia malaika, mmewaona watu wangu? Ni watu gani hawa? Ni wale walioko Arafa. Mimi na wewe hata kuna habari haina alaka kusimama Arafa na sisi. Wale Mungu amewekea yao tu. Mungu henda hawaambia malaika, hey malaika, mmeona watu wangu? Jauni shu'than ghubra, wamenijia mimi wachafu wachafu, wamenijia mimi vumbi vumbi. Na ndio Mtume swalla sallam akasema alhaju ash'atha aghbar. Wewe sio saa zote kwa hija nkuifuta tu. Kuna watu wako hija na zitambara saa zote ufuta. Ya akhi, kila ukiwa mchafu mchafu wakati wa Arafa, Mina, ndo Mungu akupenda wewe. Mungu sema waangalie wamekuja. Kuna watu saa zote nazio angalia kuna vumbi, keti nyumbani basi. Tena mingine mifahali itoze nazitana saa zote taka. Ya akhi wewe vipi wewe? Angalia Mtume swalla sallam atuelezea katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu asema jauni, wamenijia mimi wapambe, wanjipamba, wamejipodoa, shu'than ghubra. Yani ash'atha ni mtu ambaye kwamba sha'tha, nyele zimekorotana, hana time hata kujiangalia nyele ziko vipi. Ghubra, mzima vumbi. Mwenyezi Mungu huifa kheri kwa watu gani? Waliosimama Arafa. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hakuna siku Mwenyezi Mungu huwata nafsi huru na moto kama siku ya Arafa. Lakini hii ni kwa wale waliokuwa Arafa. Sasa sisi jamanini tunalipi? Sisi ambao hatukwenda Arafa tunalipi? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema. Mtume amesema vipi? Aliulizwa an siyami yaumi Arafa, ya Rasulullah, tuambie hii ni saumu ya siku ya Arafa. Siyami yaumi Arafa, saumu ya siku, sio ya sehemu. Siku ni lini? Mwezi 9. Labda kuna tarehe moja watu hawajui, au nizipambanishe mbili. Ukimsikia mtu kwambia hii Idi twatakiwa sisi tuwe kama mahujaji, hakusoma tarehe. Hija ilifaradhiwa mwaka wa 9 baada ya Mtume kugura kutoka Maka kwenda Madina. Hija imefaradhiwa mwaka wa ngapi? 9. Hii ndiyo iko ikhtilafu ya wanazuoni, lakini hakuna alosema chini ya mwaka wa 6. Hakuna. Mpe wa 6, mpe wa 7, lakini jamhuri ya wanazuoni kwamba hija ilikuwa mwaka wa 9. Mwaka wa 10 Mtume swalla sallam akaenda akafanya Hijjatul Wadai, na ndio mwaka wa 9 Mtume alimtuma Saidina Abubakar ende Maka waambie hakuna tena ruhusa sasa watu kutufutuputupu. Wajua tushukuruni, ilikuwa ukifika Maka wataka kutufu uvue kila kitu. Hana LGBTQ haya, singekuwa hatari sasa mtu ungeshikwa kinguvu pale. Tushukuruni Mungu.
Ilikuwa hija watu wakifika pale kwenye Alkaba, yani atakatufu tahara, huogopa kwa hii nguo pengine barnamij, pengine nimerithi makosa makosa, pengine nimempiga barnamiji mwenye kuduka, nimemtia mtanga waito. Kwa hiyo dawa na mimi nitaka kufanya ibada yangu tahara, dawa hatavua zote. Subhanallah. Yani wewe umekwenda na baba mkwe mtihani ilikuwa imamu siku hiyo watu ngoja imamu sasa. Alhamdulillah. Wallahi Uislamu neema jamanini. Muradi ungekuwa la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Bakar mwaka wa 9. Sikiza tarehe. Nenda kawaambie watu wala yatufanna bil baiti urianan. Sasa hakuna tena ruhusa mambo kutufutuputupu. Huo mwaka wa ngapi? Wa 9. Tuko hapa hija imefaradhiwa mwaka wa ngapi? Wa 9. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali Idi mwaka wa pili. Idi ya kwanza alioiswali ni Idul Fitri, Idi ya mfungo kwanza. Mwaka huo huo akaswali Idi ya mfungo tatu. Sasa fungamano la hija na ibada ya Idi yako wapi? Yaani Mtume alikuwa hajui design ya kuswali mpaka mwaka wa alipokwenda kuswali, alipokwenda kwa hija mwaka wa 10. Umeona mtu akikufungamanishia akakwambia, "Hey, mujue mwatakiwa nyinyi msilete takbira mpaka wamalize mahujaji." Sasa hii miaka, sasa mwaka wa pili mpaka mwaka wa 9 kuna miaka mingapi hapo? Ha? 7. Hii miaka 7 Mtume alikifanya vipi hizi takbira? Tuambieni nyinyi tupate kuyua. Kwamba wewe utwambiao kwamba mpaka mahujaji watinde, mahujaji watoke Muzdalifa, wende Mina, watupe majiwe, wakimaliza ndo na sisi tuswali Idi. Haya maneno yakizuka. Kwanza hawayui hawa kwamba watu Muzdalifa hutoka baada ya swala alfajiri, na Muzdalifa mpaka Mina ni kilomita 7. Na kilomita 7 hiyo usione ni barabara tandika ulale, ukienda kwa miguu utasikia haraka kushinda gari. Sasa atoke mtu pale Muzdalifa mpaka mpe masaa mangapi? Masaa mangapi? Masaa 3. Pili, ikiwa wewe wazungumza wasema kwamba tusiswali sisi mpaka wamalize wale, ule aloko Kuwait, ule aloko Dubai, uko mbele yako wewe Saudia saa 1. Yani nkungoja mpaka dhuhuri ndo aswali? Ndo aswali Idi. Wewe una akili kweli una maneno hayo? Wajua tafsiri yasema, utasikia wenye fikihi wakielezea hujaj na ahlu amsar, wale mahujaji na watu wa mjini. Kwa nini wakaelezea namna hiyo? Hivi ni vitabu vya zamani, kwa sababu Mina, Muzdalifa, Arafa ilikuwa si hakuna mji kabisa. Ukiweko kulewe huonekana uko wapi? Mahala kama hakuna mji huitwa wapi? Ne nani? Mahala kama hakuna mji huitwa wapi? Shamba, si ndio? Ndio, sio? Kama hapa Mombasa zamani kuna mitaa hapa ukiambiwa huku kulikuwa kwa mwitu tu, ndio sio? Lakini sasa kumejengwa, huwa vipi? Sasa zamani mtu ukisikia mtu zamani pengine kwambia nenda shamba Mtwapa pale, kweli si kweli? Hiyo Mtwapa ni shamba? Waambie wenye Mtwapa kwamba nyinyi mko mashamba, uangalie. Sasa wanazuoni wakielezea kwamba na wale watu wa mjini hawaelezi mwingine, hueleza ule ule mji wa wapi? Wa Maka, kwa sababu alioko Muzdalifa uko wapi? Shamba. Alioko Mina uko wapi? Shamba. Alioko Arafa uko wapi? Shamba. Wewe utaitukua ibara ya tafsiri ya zamani uitake sasa useme ahlul amswari ni watu walioko nje ya Maka. Nani aliko ahlul amswari? Haifasiriwi nje ya Maka katika fiqh, ni watu walioko mjini, kwamba waloelezewa wengine hawako mjini, na ndio Mina, ndio Arafa si mjini, Muzdalifa si mjini, Mina si mjini. Na dalili ya kuwa Mina si mjini, Wakati wa Bai'atul Aqaba, wakati wa kubaiwa Mtume na alipoagana na wale watu wa Madina, waliwaambia musije mjini, watu wakawajua, njooni Mina. Wakaja Mina. Ndio pale Mina ukaona kuna jamra yaitwa Jamratul Aqaba, kwa sababu pale ndio kulipatikana hiyo Bai'atul Aqaba. Ni nde ya mji. Elewa tafsiri, usifasirie tu ukawababaisha watu kwa kuambia kwamba umeona hapa amesema wale watu wa Arafa, kisha akasema wayattabi'uhum, watawafuata wao ahlul amsari, watu wa miji mingine. Kuna watu wa miji mingine watawafuata vipi? Ibn Rajab al-Hanbali, licha kulikuwa na TV, hata redio ilikuwa hakuna wakati wake. Ahlul amsari walikuwa wakusudi wao ni watu wanaoishi Maka, kwa sababu wale watu wa Maka wana 100% wao kujua kwamba leo watu wameenda wapi. Ni pia hamuko hapa. Wale watu wa Maka wana 100% kujua leo watu wametoka kwenda zao wapi? Arafa. Lakini hata watu wa Madina walikuwa hawajui. Na ndio hadithi ilokuja kwamba Nana Aisha alikwenda kutembelewa na watu. Nana Aisha alikwenda kutembelewa na watu, akamwambia mfanyikazi wake, wape chakula. Sikiza kwa makini, wape chakula. Yeye amefunga. Wale wakamwambia wafunga, je, ikiwa leo ni siku ya Idi? Sikia kwa makini. Hawa waliokuja wamwambia Aisha, ikiwa wafunga, ikiwa afunga Arafa, je, leo ikiwa ni Idi? Na Aisha akasema Mtume alituambia sallallahu alaihi wasallam, as-saumu yaumu saumikum, siku ile nyinyi mutafunga ndio siku yenu ya kufunga. Walfitru yauma fitrikum, siku ile nyinyi ile mtakula ndio siku yenu ya fitri. Riwaya nyingine ikaja, as-saumu yaumu yasumu nnas, saumu yani yazingatiwa leo ni siku ya saumu, siku watu wakifunga. Yeye kuna mtu kwenda kafasiri kanena siku watu wa Arafa. Hayana. Yani lau Mombasa tukaamua leo ni Ramadhani, hiyo ndio siku yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuwezi sisi watu wa mjini tukaafikiana kwa makosa, kwa sababu watu walikuwa hawaulizi wenzao, ilikuwa hakuna mawasiliano. Haye, amu mmeona mwezi? Hebu niambieni, miaka 100 ilikuwa kunao mawasiliano hapa na Amu? Hebu niambieni jamanini, nyinyi wazee mlioko hapa, miaka 100 ilikuwa kunao mawasiliano hapa na Amu kwa siku hiyo hiyo? Waweza kupata mawasiliano, waambie vipi mwezi mmeuona? Watu wa Mombasa walikiamua wao kama wao, watu wa Malindi wakiamua Ramadhani yao wao kama wao, watu wa Lamu wakiamua wao, hivyo hivyo kila mji. Kwa nini? Hakuna communication. Na Mtume akaeka kaida, siku mumeamua nyinyi kufunga ndio siku yenu ya kufunga, siku mmeamua nyinyi kuchinja ndio siku yenu ya kuchinja. Lakini sasa we uje wal adha yawma yudhahi nnas. Adha, kisikia tafsiri adha na Eid al-Adha ni siku atakao kuchinja watu wa Arafa. Alikwambia yudhahi annasu ni watu wa Arafa nani? Yani siku nyinyi mmeamua leo ndio siku ya kuchinja, ndio siku ya kuchinja hiyo, haiwezekani kuwa ni makosa. Hadithi ikaja, Aisha akasema wa Arafa yauma yuarifu al-imam, siku kiongozi sio kiongozi wa kule hapa akitutangazia kufunga Arafa ni leo, ni leo. Sasa Aisha asema mimi sitaki kujua Maka kuko vipi, hapa kiongozi ametuambia leo ni Arafa, ni Arafa. Na hii wanazuoni wakaja wakaispecify wakasema, lau tumeenda sisi, Mungu atujalie twende, tukasimama Arafa, kisha ikaja kwamba poleni bwana, ile ripoti ya kwa mwezi umeonekana ilikuwa ni wrong information. Sisi tumeenda mwezi 9, kumbe mwezi ngapi? 10. 8 tutaripiti, kuripiti rahisi.
Lakini sisi tumekwenda kusimama twajua mwezi 9, kumbe leo mwezi ngapi? 10. Sijui mmenifahamu hapo? Sote tumekwenda, nini hukumu yake? Sisi tumesimama Arafa kwa kujua leo mwezi ngapi? 9. Lakini tukapata full information. Yule jamaa akasema nimewadanganya, ilikuwa sikuona kamwe mwezi, mmewatia choo cha kike. Je, tufanye nini? Ndio hii hadithi sasa yasimama. Wa Arafa yauma yuarifu nnas. Madamu watu wao walikwenda kwa itikadi ya uhakika kwamba leo ni Arafa, hata wakikosea yahesabiwa kwa wao nini? Fikihi tamu na haina tatizo, hakuna kubabaishana wala hakuna nimekwambia mimi hizi hadithi zote tusome wao, Mwenyezi Mungu huja akajifakhirisha ni wale walioko Arafa, mimi na wewe hatumo. Ha, mimi na wewe letu lipi? Sikiza. Na hili letu wao hawamo. Jamanini, Mungu ni Mungu. Hawezi Mungu akaeka ibada ikawa kwa watu fulani wasiwe na alternative. Tujalie leo ndo Arafa. Mimi narudia tena ibara, leo ndio Arafa. Mtu wa Australia umempangia vipi? Mungu hakumpangia yeye hii ibada ya Arafa? Wewe atakafunge vile watu wakiwa wapi? Saudia. Australia sasa hivi ni Isha. Ha? Australia sasa hivi ni Isha. Akianza Maka bado. Tutafaa kuanza Arafa kabla Maka hawajenda? Itaitwa Arafa hiyo? Tukingojea wao sasa niingie, sasa tutafunga usiku. Lakini ndo wako sasa hivi wako hoko, hata kama ni usiku na kufungiwa hiyo, hakuna somo ya usiku. Sasa huyu wa Australia Mungu hakumpangia kupata msamaha wa miaka miwili? Amekoseshwa na Mungu, amekoseshwa na wewe shekhe. Wewe shekhe unaposema haifai na ukifunga kama watu hawajenda Arafa umepoteza siku yako, na kutoa fatwa kwamba kuna watu kuanzia wabalighi mpaka wamezeeka hawajafunga Arafa. Kwa nini? Kwa sababu hawaangalii kule ufungwa lini. Basi kuna wengi imekula kwao. Yake kukosesha na ibada hivi hivi kijinga jinga tu. Huyu wa Amerika, haya ndo wewe shekhe umealikwa sasa wewe Amerika shekhe. Shekhe, sisi tunataka tufunge Arafa sawa sawa na watu walioko Arafa. Hebu tupangie tufunge vipi kwa mujibu wako wewe. Maana Amerika sasa hivi walele. Wajua maana walele? Nikuambia Kimombasa walala. Watainuka saa ngapi? Saa 11. Watu huko Arafa waifunga funga kwenda zao, wao ndio hufu. Sasa wafunge watu Arafa washamaliza, waanze watu Arafa hawajaingia. Hebu we shekhe tupe na sisi aftuna fi ruyaya. Tufasirie. Waambiwa siku zote alfaqihu ibnu wakti. Faqihi ni yule ajuao kwenda na wakati anaoishi. Wewe unataka kulazimisha tunawaona masala haya tu. Kwani sisi tuangalia sehemu Arafa, tuangalia siku? Hii saumu yafungamana na sehemu, yafungamana na siku. Wao wale walikwenda Arafa kwa kuwa ni siku ya Arafa au kwa kuwa ni tarehe 9? Suala ni hili. Hebu niambieni na mimi. Nyinyi mkiwa mmekwenda Maka, tutakwenda Arafa kwa kuwa ni siku ya Arafa au kwa kuwa mwezi 9? Ingekuwa raha tukenda Arafa hiyo siku huitwa siku ya, lakini haiwezi kuitwa siku ya Arafa mpaka ifike mwezi ngapi? 9. Kwa hiyo Arafa ni mwezi, lakini tukenda pale mahala ndipo sasa ule mwezi lile jina limekuwa haidi tu, ikaitwa siku ya Arafa. Lakini muulize yote, Arafa mwezi ngapi? Siku ya Arafa. Mtume hakusema mwezi 9. Lakini wewe utakwenda kusimama lini? Kwani hivi mahujaji tukaamua, jamani, mara hii tunataka mapema mapema, hakuna kuchelewesha. Mwezi ukitangazwa tu twende zetuni kabisa wapi? Itaswi? Haiwezekani, ni lazima. Umeona mimi hapa nimeelezea hadithi kwamba lau tumekwenda Arafa tukasimama Yule alokuja akatutangazia kwa mimi mwezi nimeuona, akarudi akasema jamani, ni wallahi hakuna mwezi, hakuna chochote. Basi tu nilikuwa mmeshikiwa bunduki nitangaze mwezi umeonekana kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa sisi tumekwenda kusimama mwezi 9. Tena ni kinyume, yani mwezi umeonekana, manake ona kama Saudia. Ndugu yangu usijisumbue, hata ukenda ukauona ukisema huaminiwi. Mpaka wao wenyewe ni watu maalumu. Yani ile nchi watu maalumu peke yao, wao ndo watatuamulia. Mtafunga tunataka siku fulani, ni wao watatuamulia. Sasa wao wakatangaza haukuonekana, na hakikatul amri mwezi umeonekana. Kama ilivyotokea. Wajua Saudia wana na haya ni kwambiao na ushahidi, ukitaka ndo nitakupa. Hala 63 wametangaza mwezi na ni urongo. Hala, wajua maana hala? Mara hii, mara hii, mara hii, mpaka zimefika 63 wametangaza mwezi na ni urongo, mwezi haukuonekana. Na hii klipu imetolewa ndani ya Saudia na mpaka leo hawajaijibu. Hakuna hata mmoja ameweza kuijibu. Maana yake nini? Wangesema jamani, ni klipu fulani inaozunguka ni urongo, si kweli. Na mtu akatoa challenge, mimi nataka mtu aje athibitishe haya ninao kwa mimi ni urongo. Msuudi aelezea hali ya Saudi, haya tuyate mbali. Lakini mimi nakupigia mfano hunu, tumetangaziwa mwezi haukuonekana, kumbe ukweli wa mambo mwezi, sisi tumekwenda mwezi 9. Kama mwezi haukuonekana ni 9, lakini kama alikuwa mwezi umeonekana 9 iwa ngapi? 9 huwa ni ngapi? 10. Baadaye tuko Arafa, tumekwenda mwezi 10. Jamaa tukboe bwana, mwajua Arafa ilikuwa jana, sisi mwezi tuliuona lakini hatukuwaelezea. Kwa nini? Basi tu tuliamua mara hii unyama unyama. Tumeshajua kwamba sisi tumesimama Arafa tarehe, jamanini, nimeambiwa vizuri, sisi tumekwenda Arafa kujua mwezi 9, lakini wale waliotuambia mwezi haukuonekana, tuko Arafa, jamani, ya usiku ya Mungu, wallahi tumewadanganya, mwezi ulionekana. Ha. Kwa hiyo ikihisabu leo mwezi ngapi? 10. Lakini sisi tuko wapi? We hutaki kuwa uko Arafa, toa sauti. Sisi tuko wapi? Tuko Arafa. Sasa Arafa huendea mwezi 9, huenda mwezi 10. Sisi tuko mwezi wangapi takuwa siku hiyo? 10. Arafa yetu vipi? Ndo hini Arafa yauma yuarifu nnas. Kwa kuwa sote kwa itifaki yetu tumeamua kwamba leo ni Arafa, itaswihi hata kama alikuwa kuna tangazo la makosa. Sio Arafa kufunga ni siku ya watu wakiwa wamesimama, hakuna hadithi hiyo. Mimi nataka maelezo, mtu aseme fungeni watu wakisimama, basi. Short and usitupe propaganda. Arafa yauma yuarifu Arafa yauma yuarifu nas, imekuja funga hapo. Na mimi nimeomba tukae, njoo tukae mimi na wewe tuchambue hizi ibara, mimi na wewe tu, hakuna huyu kusema wewe mepa, mimi na wewe. Mwate anaosikiliza aamue, ndivyo ibara ifasiri wao wiri biri. Natoa challenge mimi, hizi ibara wanazozieneza atokeze yoyote yeye au ampe mtu mwingine aje, mimi nimshereheshe kwamba hizi ibara za fasiri wao hazina mafungamano, kufunga na kusimama, kufunga masala mbali na kusimama masala. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu huifakhirisha kwa wanao simama, lakini huwasamehe wanaofunga. Kwa nini wewe usisimamao umeambiwa usifunge? Wewe una yako mbali tosha, wewe taka kutukua kila kitu. Wataki wati yawe ndani wako. Tumeambiwa, na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga alipokuwa Arafa. Ye Mtume amesemaje? Innama ana abitu yut'imuni rabbi wa yusqin. Wanazuoni wametia ila kwa kuwa si sunna kufunga kwa ajili apate kuwa nguvu na nini na ibada siku ile Arafa. Jamanini, Kuna watu wakifunga ndio wa strong. Kweli urongo? Ni kweli ni urongo? Kwa nini wewe kuniamulia mimi nikifunga nitakuwa? Kuna watu wakifunga huwa strong bwana, wanafanya kazi kisawa sawa, bali wakila kule kula kula ndo umekula ile mijakula umeipigia mandi limekulegeza, hufai, usindia tu kama teja. Lakini ukifunga huwa strong. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwenye nguvu kama yeye. Kwa nini asifunge? Si, nyinyi mtuambia sisi kwamba nyinyi msifunge kwa ajili muwe na nguvu, na huyu mtume awe nani? Ikiwa yeye aweza kufunga siku mbili continuously, siku tatu continuously, basi siku moja tu ya Arafa imshinde? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amwambia we mtume, hii kufunga waatie wengine, we umekuya huku pata ya huku, wale ambao hawakuya huku waatieni kufunga. Umeona? Sasa Mwenyezi Mungu atupe sisi kufunga, kisha iwe lazima tutaamali ni lini ni lini? We funga. Yeye ule huangalia mwezi tisia akenda Arafa. Hawajiendei tu wale, hawaamui tu, oi twendeni leo kuzuri kiwedha. Wajua kule Ulaya kuna kitu waita zile market za huangalia weather. Leo weather nzuri leo, wakapeana habari leo basi weather basi leo ndio itakuwa nini. Hawaketi wakaangalia yao. We wajua hali ya weather mara hii ni 72. Ya hilo sijua hilo. Hilo kiyama 72 haijawahi tokea, hawajawahi kutokea katika history ya Saudia. 72 ni jua kali. Mwenyezi Mungu awape nguvu na uwezo, si mtezo. Watu wapitao utafikiri magodoro ya kunguni upijua mabomba mai. Mai hayakusikilia wewe, yameshakauka. La ilaha illallah. Sasa wao hawaamui mpaka wajue leo ni mwezi tisia. Haya jamani, tufanye nini? Twendeni. Na sisi hakuna kitabu hata kimoja, hakuna kitabu hata kimoja kimesema mkisha kujua watu wako Arafa na nyinyi fanyeni nini. Ingekuwa mjadala umekwisha. Bwana, nasi hii ni Mtume ametuambia mkisha kujua watu wako au wendao Arafa na nyinyi fanyeni nini, ingekuwa mjadala umekwisha. Mimi ingekuwa kwanza kutangaza, jamani, ni Arafa lini? Ngoje Arafa tufunga lini? Ngojeni Mtume manake amenena tukishakujua atasimama lini ndio si tufunge. Hakuna. Wewe mwenye kufunga umeambiwa funga mwezi tisia. Wewe mwenye kusimama umeambiwa simama mwezi. Sasa ni wewe angalia mwezi tisia lini kwako. Na wewe mwenye kufunga angalia mwezi tisia. Utakuwa na Idi. Alokuambia wewe hii Arafa na Idi kuna mafungamano ni yapi? Atoka Arafa aenda kuswali Idi. Hapa kuna watu wamekwenda hija. Ami Hamid, ulipotoka Arafa ulikwenda kuswali Idi? Ha? Hamid mbili zile zimefanana, mashallah, wapendana, Mungu atatia peponi pamoja inshallah. Aingia mwanzo amshike mwandani wake. Muliswali Idi? Hakuna. Alioko Arafa hana Idi na mwenye Idi hako. Umeona mambo ngoma draw? Yake nyinyi mnataka kulazimisha hizi vitu ziende sambamba. Kwa nasi gani? Tupeni nasi fupi. Ukitoka Arafa kaswali Idi. Na sisi tungekusema jamaa watu wa mahujaji washatoka Arafa waenda kuswali Idi na sisi twendeni kuswali. La, wao wafunge, wao waende Arafa yao wakasimame, kwa sababu unaambia sasa suala ni hili, ukwambia sasa Mwenyezi Mungu ashuke lini? Kwani wewe uliambia Mwenyezi Mungu ushuke kwa kufunga au ushuke kwa kusimama? Mwenyezi Mungu tumetaja hapa hadithi, yanzilullahu ila samai dunia, Mungu hushuka kwenye uwingu wa dunia li ahli almawqifi, kwa wale tu waliosimama. Sasa wao watafunga, watasimama kesho, Mungu atashuka kwao. Sisi tutafunga Jumapili. Hakuna hadithi Mungu hushuka kwa waliofunga. Upo hadithi yasema kama ilikuwa mathalan tumesema sisi nyinyi mkisimama Jumamosi sisi tutasimama Jumapili, tungekuwa kazi. Mungu ashuke lini katika hizo siku mbili? Tungempa kazi. Kusimama watu wote usimama siku, kufunga ndo tofautiana, kila mmoja ufunga kwa tisia yake. Na hakuna hadithi Mungu hushuka kwa wanaofunga, Mungu husamehe kwa wanaofunga. Haikusema msamaha siku fulani. Afungao Arafa Mungu humpa nini? Msamaha. Sasa afungao Jumamosi atapata msamaha, afungao Jumapili atapata. Ni wewe tu hutaki mimi nipate una msamaha.
Ni wewe tu, na huna dalili ya kusema afungao Jumapili hana msamaha. Ikoa mimi nakubaliana na wewe, asimamao Jumapili Mungu hashuki, Mungu hushuka Jumamosi, sawa? Kwa sababu kisimamo ni nini? Lakini afungaye, wewe niambia funga mmoja tu. Funga ni moja ya Arafa. Wewe wafunga Jumamosi, wafunga nini? Jumamosi watakao kufunga kesho Mungu awatakabalie, watafunga nini? Jumapili tutakao kufunga sisi tutafunga nini? Mungu amesema ni msamaha. Jumamosi huko msamaha, Jumapili huko msamaha. Lakini hakuna anaosimama Jumamosi na anaosimama Jumapili, hakuna. Uzuri sote tukubaliana, wanavyuoni wote, atokae hapa akenda Maka kuhiji ataangalia ibada yake kwa miezi ya kule. Hiyo yo sote tukubaliana. Lakini sisi tulioko huku, mwate kila mmoja aangalie muono wake. Wewe unataka kufuata kule, waona wale ndio wanaostahiki, fuata. Lakini huwezi kutulazimisha sisi ati kwamba una nasi. Ati kama una nasi itokeze, mimi niko yoyote. Manake naona hapa Mombasa hakuna mtu aweza kuyazungumza masala haya ila Mzanzibari. Wamekubali wao. We Mzanzibari tuzungumzie sisi, hatuyajui ya masala. Si masala Mzanzibari hafai kuzungumza, lakini jitokezeni, msimweke huyu nchambo. Ye miskini imetukuliwa amefanywa chambo na yeye uko tayari. Basi mimi nakwambia biri, niite msikiti utakao, ofisi utakao, mimi na wewe tu tuchambue ibara. Biri, turu. Sema sisi tena bwana kufika hadi kutuambia sisi wale wanaotufuata sisi siku ya kiyama watakwenda kusema inna atana saadatana wa kubaraana fa adalluna sabil. Yani kufika hadi kwamba sisi tumewapoteza watu kuambia kufunga Jumapili ndio siku ya Arafa, sisi tumewapoteza kwamba watu siku ya kiyama watakwenda kulia. Yake kufananisha sisi na makufari, huku kukosea na heshima, huku kukosea na adabu. Sasa kama kweli wewe umeelewa ibara, ijitokeze. Klipu ya kwanza nilimwambia jana kwenye klipu yake mimi nimecomment nikamwambia nakuomba kwa hisani yako mimi Zudini, tukae mimi na wewe tuchambue msoma pweke, na mimi pia najiona nasoma pweke, aje mimi na yeye, wallahi msikiti atakao ataka kwao Zanzibar atamfuata. Lakini mimi nakwambia wewe utiwa choo hata si cha kike wala si cha kiume, sisi ni choo gani utiwa choo wewe? Jamaa amekutoa chambo, huelewi hata uzungumzao. Jamanini, narudia tena, wewe funga kesho Arafa, Mungu akutakabalie, umepata sawa sawa. Toa Idi Jumapili, Mungu akutakabalie sawa sawa. Wako wanazuoni wanasema funga mwezi uonekane popote, lakini usiwakosoe wanaofuata mwezi wao, tafadhali. Hilo tu, sisi hatutaki tukosolewe sisi. Wewe nataka, mimi nimekwambia mimi sikukenda Maka, mtashangaa, mtaniona mbona umeifuata Saudia. Ndio itakiwavyo. Nikiwa kule waambia Waswahili kwambia ukaenda mwi watongo, si tuko kwa matongo na sisi tutafunga ito. Hatuisi atangaza mwanamume angalau mwezi, mwanamume mwanamke ni mashini zime. Manake jamani ni kiakili. Kama Saudia mwezi wameuona, Amerika wako nyuma kiasi mpaka ufikapo tayari kuangalia Amerika, lazima na wao wafanye nini? Lazima na wao wafanye nini? Si, wajua walioko nyuma yetu sisi, umeona, walioko nyuma yetu sisi, ikiwa sisi tumeuona ni lazima na wao wauone, kwa sababu kila kukenda mwezi ufanya uzidi kuwa nini mkubwa. Lakini walioko mbele yetu sisi, si lazima sisi tukiuona wao wauone. Yani mathalan Kuwait, Dubai wako mbele yetu sisi, ha? Magharibi yao ni mbele yetu sisi, waweza wao wasiuone, sisi tukafanya nini? Lakini haiwezekani wao wauone sisi tusiuone, haiwezekani. Hii ni kaida la yakhtalifu fiha ithnan. Sasa mwezi uonekane Saudia tu, hakuna nchi hata mmoja iliyoko nyuma ya Saudia, na wao Masri wako nyuma ya Saudia kwa saa nzima hawakuona, wamefuata tu wao lakini hawakuona. Na propaganda mbaya ni kuambiwa sisi tuna chuki na Chief Kadhi. Kivipi? Chief Kadhi ametangaza mwezi. Mimi nieteni klipu Chief Kadhi ametangaza mwezi.
Huu mfungo tatu. Chief Kadhi ametangazo ni hili Chief Kadhi. Idi hii ni tutafuata wapi? Huo mwezi. Idi hii ni sisi tutafuata ni mwezi huo. Wajua kuna ibara katika fikihi ni lazima kadhi azizungumze, thabata indi, imethubutu kwangu mimi mwezi umeonekana. Ukituambia mimi nafuata Saudia, maoni kama maoni ya mingine, twamheshimu sana Chief Kadhi. Lakini Chief Kadhi wallahi angesema mwezi umeonekana shaka hola, mimi ningemsimama na yeye. Lakini Chief Kadhi ameeleza ibara na Mungu amjazi kheri, wazi, haina shubha. Idi hii sisi asema kwa kuwa Arafa itakuwa lini? Jumamosi. Kwa hiyo Idi itakuwa, kwa hiyo na Idi na sisi tuambie Waislamu itakuwa Jumapili. Kwa mujibu tena akaeleza mategemezi yako ya Chief Kadhi kwa mujibu wa tangazo la Mamlakatul Arabia. Sisi tuko Mamlakatul Kenya, hatukatai kufuata ni Chief Kadhi, lazima tumuheshimu, lakini sisi tuko Kenya. Anayefuata amefuata. Mungu ambariki, Mungu amjazi kheri, na Mungu amjazi kheri Chief Kadhi wetu. Manake lao angekuwa ametumia takia akasema mwezi umeonekana, akiulizwa umeonekana Saudia, angetutia kwenye mushkili. Lakini hakusema mwezi umeonekana, amesema twafuata wapi? Amekuwa mkweli? Hakuwa mkweli? Angeweza, tungetewa kadhi mwingine muhuni, angesema mwezi umethubutu, kwa sababu kwake umethubutu kwamba Saudia imethubutu. Ni urongo? Ni kweli? Kisha wakati tukimbana, bwana umethubutu wapi? Unthubutu Saudia. Lakini hakutwambia, ametuambia twafuata wapi? Nimalizie mada yangu mimi leo ilikuwa ni mbili. Arafa hii Arafa tujishughulishe na ibada. Ile Arafa wewe na wewe wafaa, tujishughulishe, tufunge na tujishughulishe na ibada. Lakini kabla kufunga kutokula, funga na utesi. Hakikisha akhi, kazi ya bure wewe hupati ofa miaka miwili ikiwa umeteta. Na katika kitu nilokisikia kipia kwamba Arafa hii hufutiwa madhambi ya miaka miwili iliyopita. Nena kuna yahi nasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yukafiru sanata almadhiya wal atiya. Wewe utakutaka kujitahidi. Kule kwetu amu nena kuzia ntamu. Wallahi tena Mtume amenena hufutiwa madhambi mwaka uliopita na mwaka utakao. Yeye kwenda kutufasiria sisi miaka miwili ya nyuma. Ha, umeitoa wapi hii mpya hii? Hii mpya hii kali hii, sijui ya wapi. Ni muhimu tufunge, lakini tufunge na utesi. Safisha utesi, safisha chuki, usiwe na chuki, usiweke chuki na mtu. Patana. Tukithirishe sadaka, toa sadaka uwezo wako. Kithirisha kusema la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Kithirisha la ilaha illa Allah, usikose la ilaha illa Allah, kusoma qul wallahu ahad. Kithirisha sana kumwahidisha Mwenyezi Mungu siku kama hii. Baadaye itakuja siku ya Idi. Na wale ambao kwamba kesho ni Arafa, wale ambao kwamba kesho ni Arafa, alfajiri wakimaliza kuswali zaanza zile takbira baada ya swala. Takbira baada ya swala zaanza kesho alfajiri. Yaani ukipiga salamu kama wewe kesho ni siku ya Arafa, sisi ni Jumapili tutaanza. Wewe hizi takbira ziko, tulizungumza mimi kwenye klipu yangu, watu wasikilizi tu. Hizi takbira zaanza kuanzia Idi, zaanza kuanzia tarehe 1 mfungo 3, lakini hazipigwi baada ya swala popote, sokoni, dukani, ndiani, Allahu akbar Allah. Lakini haswa hizi takbira ambazo kwamba ni muqayyad zaanza baada ya kila swala, zaanza alfajiri ya siku ya Arafa, zenda mpaka siku ya 13 alasiri. Mkimaliza swala alasiri ile 13, mahujaji wao wataanda baada ya kutupa mawe. Na mimi sianzi kama mimi sijatupa, sio umetupa wewe na mimi naanza, mpaka mimi nani ntupe, nikitupa na mimi nakata talbia. Sasa ndo naanza Allahu. Sasa wao katika swala waanza baada ya dhuhuri. Sasa sisi tumeona kufasiriwa kwamba ati tutaanza dhuhuri, la, Adhuhuri waanzao ni mahujaji, kwa sababu hakuna hujaji atupae kabla alfajiri. Mara nyingi mahujaji hutupa baada ya alfajiri. Kwa hiyo swala ya kwanza atakao kupambana nayo ni adhuhuri. Ama sisi twaanza siku ya Arafa, Allah, kila baada ya swala, tena swala iwe hata swala ya janeza, hata swala ya dhuha, swala yoyote ukimaliza hiyo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa aiwa. Lakini Allahu akbar isiwe ni maneno, iwe ni vitendo. Wallahi hajasema Allahu akbar anayekula mali ya wenzake katika mirathi, alodhulumu, anayekalia ardhi ya watu, anayetukana, anayevundia watu heshima, anaye hujasema Allahu akbar. Kadhalika hajasema Allahu akbar atakayemwacha mke wake siku hiyo ni urdhatan linnasi. Mke ameipamba, mtie shemeji yako mafuta, khabithi la amali wewe. Nuka wewe mtie mafuta, muombe mke wako amtie mwanamume mafuta. Babake sawa, ami yake sawa, lakini shemeji yako, hey akhi wewe khabithi, wewe duyuthi wewe. Hajasema Allahu akbar mwenye kumwata mke wake akatoka na amejitia na mahina na amejipamba na amejitia manukato na amejifukiza na Idi leo. Sasa Idi umeambia watu wale kinyamnyamu. Laysa al-eidu liman labisa al-jadid, innama al-eidu liman ta'atuhu tazid. Idi si kwa yule aliyovaa kipya, Idi ni yule anayezidisha taa yake. Idi laysa al-eidu liman taba lahu almalbusu walmarkub. Idi si kwa yule mwenye nyumba nguo mpya wala ana gari jipya. Walakin al-eid liman ghufirat lahu dhunub. Idi ni kwa yule atakayesamehewa madhambi. Sahaba alikuja kumtembelea Sayyidina Ali siku ya Idi, akampata hula mkate wa mofa wayana bario, hula mkate wa mofa wayana na uve kandu ina kiraka kama mimi yao. Unaona? Uve kandu namna hini. Ule bwana akamwambia Sayyidina Ali, ya Ali, alaysa al-yawma yaumul Eid, leo si siku ya Idi? Sikiza, ule bwana aliona Idi lazima uone nguo. Sayyidina Ali akataka kumpa darasa, akamwambia kullu yawmin, kila siku, ma asaina Allah, hatujamuasi Mwenyezi Mungu, fahuwa idul lana, hiyo ni Idi kwetu sisi. Idi ni siku, hakuna siku watu haswa sisi Waswahili humwasi Mungu kama siku ya Idi. Kweli urongo? Idi ni siku ya kufutiwa dhambi, lakini sisi Idi ndo siku ya kutuma madhambi. Tutahadharini jamanini. Walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Mungu ametuongoza, sio Mungu ametupoteza. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wale ambao kwamba inshallah watafunga siku ya kesho, Mwenyezi Mungu atakabalie, na wale watakao kufunga kesho kuta Mwenyezi Mungu atufikishe tutakabalie. Watakao kutoa Idi Jumapili Mwenyezi Mungu awabarikie katika Idi yao. Watakao kutoa Idi Jumatatu Mwenyezi Mungu awabarikie. Ona tutakuwa raha. Kuna watu watatinda Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kuna na watu watatinda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi. Raha si raha? Matanga tu yasiwe siku nyingi, lakini furaha na zende tu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.